Wanamgeukia, alikwenda, alikwenda, anajikuta akiangukia katika mtego. Alikwenda masikini, alikwenda, alikwenda, alikwenda.
Hivi kweli usaliti ndo umechukua furaha? Mana hata nilimpenda eti wamemchukua, nyota yangu imefunika, haitaki kung'ara.
Kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe, kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe.
Sheshe, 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 sheshe.
Mama yangu ni mgonjwa sana. Mimi Kalikwenda Siabozo Mbalamwezi. Anasumbuliwa na magonjwa nyemelezi. Kutokana na hali yake ya afya sasa kuwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Changamoto pekee nilionayo kwa sasa ni namna ya kumhudumia mama yangu, ili hali yangu ya kimaisha ikiwa dhoofu sana. Kaka yangu Antoni hanipi msaada wowote. Shukran kwa Mudi Kichwa, rafiki yangu. Yeye kwa kumtumia mpenzi wake, mama yangu ameanza kupata kidogo msaada wa uhakika wa kunywa wala uji. Na bahati nzuri, mpango wa mama kunywa dawa bila kujua tatizo lake umetiki walau kwa mwezi huo mmoja tu, kwamba atumie dawa katika kipindi cha mwezi mmoja, alafu akiimarika kidogo, basi mwezi utakaofuata atakutana na madaktari watamweleza hali halisi. Hii ni sehemu ya 27 ya simulizi yetu ya Kasheshe. Sasa tunaweza kuendelea. Akamwambia, oya Antoni, huku maza yako anaumwa sana, alafu hamna mtu wa kumwangalia. We Mudi, mbona kwa kama huna akili wewe? Peleke kwa nani, kwa mtoto wake hapo Kalikwenda, si yupo yule, yupo nyumbani tukakaa kama mwanamke yule. Ni Kasheshe.
Kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe.
Hatimaye mama yangu akaanza kunywa dawa. Siku moja, mbili, wiki nzima ikakatika, mama akiwa katika mazingira hayo, kwamba asubuhi, mchana mpaka jioni yeye atashinda kwangu na kisha atarudi kule kiwandani usiku. Hali yake ya kiafya ilikuwa na mabadiliko, japo ilikuwa ni kidogo sana ukilinganisha na hapo awali. Kwanza, baada ya muda mrefu sana, mama alianza kukaa muda mrefu bila kukohoa. Uwezo wake wa kunywa uji ukaongezeka, na sasa alikuwa anaweza kumaliza kikombe cha uji asubuhi, mchana na jioni. Tena sasa alikuwa anaweza kusukumiza walau vitonge viwili vitatu mdomoni. Nilikuambia kuhusu majirani zangu. Achana na wale mabinti wenye roho mbaya. Hapa pia kulikuwa na jirani yangu mmoja mlokole aliyekuwa akihangaika sana kuitafuta miujiza ya Mungu kwenye makanisa. Nilipohamia tu hapa, nilikutana na stori zake mwanamke huyu, stori za mahangaiko yake, akibadili makanisa kila uchao, akiitafuta miujiza ya Mungu. Akiwa katika kanisa A, alafu asikie kanisa B wametangaza huduma ya maombi na upako, yeye utamkuta wa kwanza kwenye huduma. Leo atasimama na kutolewa mapepo kwa mchungaji au nabii fulani, alafu kesho kutwa tena akitokea mwingine utamuona akiwa mstari wa mbele akiombewa na kutolewa tena mapepo. Yeye alikuwa ni mtu wa kutolewa mapepo kila mara.
Muda wake mwingi aliutumia kuzunguka makanisani kusali na kuomba. Sijui alikuwa anatafuta miujiza gani mwanamke huyo. Labda naweza kukisia tu kwamba aliamini umasikini wake ungeondolewa kwa maombi. Sasa mtu wa namna hii ambaye hafanyi kazi, siku nzima anaimaliza kanisani akizunguka huku na kule akiomba, Mungu anawezaje kubariki kazi ya mikono yake? Aya, basi tuseme Mungu anaamua kubariki kazi ya mikono yake. Iko wapi kazi yenyewe anayoifanya? Mwanamke huyu alikuwa anaitwa Mama Sekela. Sasa Mama Sekela akageuka kuwa shoga yake na rafiki mkubwa wa mama kila mara alipokuwa nyumbani. Alafu akamjaza mama imani zake. Na taratibu, baada ya siku kadhaa za ukaribu wao, mama akanasa kwenye mtego wake. Sasa mama akaanza kuondoka nyumbani kwa kificho bila taarifa. Alafu ukija kumuuliza baadaye ulikuwa wapi, anasema nilienda kwenye maombi. Mama alikuwa haagi kwa kuwa mimi nilikuwa miongoni mwa watu waliomuonya mapema sana kuhusu mwanamke huyo. Lakini hata hivyo mama wala hakunielewa. Yeye sana sana alikuwa ananiambia, sasa baba,
Nisipoenda huko kwenye maombi, nitakuwa nafanya nini nyumbani? Mi najiendea huko kupoteza muda. Hapa nina mawazo mwanangu. Acha tu nimkimbilie huyu Mungu. Miaka mingi sijamtumikia yeye.
Sasa kwa mtindo huo kwa kweli wala nisingeweza kuwa kikwazo kwa mama. Kwa hivyo niliamua kumwachia uhuru wake mama, kwa kuwa tabia hiyo ilimfanya achangamane na watu. Na alafu hii pia ilinipa nafasi mimi kuwaza vitu vingine kuhusu kesho yangu. Niliweka gongo moja pembeni, nikaanza kurejea maeneo ya Sido pale viwanda vya kukoboa mpunga. Nikaanza kutafuta vibarua ambavyo nitaweza kufanya, lakini wala haikuwa rahisi kiasi hicho. Labda ningeweza kufanya, lakini watu hawakuniamini. Nilipojua kwamba sitaweza kuaminiwa tena kufanya kazi ngumu, nikawaza kuondoka katika mji huu. Japo afya yake mama ilikuwa bado mgogoro na ngozi ya mwili wake ilianza kuchenjuka, lakini nilikuwa na matumaini kwamba ulokole wake mpya utamsaidia kuipokea hali yake hii. Alafu siku moja, wakati bado tunahangaika kuwaza tunafanya nini, asubuhi moja mama akaja nyumbani na taarifa mkononi. Captain Lusajo alikuwa amempa notisi ya kuondoka katika chumba chake kwa kuwa mama alikuwa hafanyi kazi tena hapo. Na Captain Lusajo alikuwa na vijana wengi ambao wanafanya kazi na wanahitaji kutumia chumba hicho. Na kwa sababu nyumba yake haikuwa nyumba ya familia au nyumba ya kupanga, basi mama alipaswa kuondoka haraka iwezekanavyo.
Kama maisha njia mbili, mimi niko njia ipi? Kwani ama nipo mtegoni? Nuru angaza macho yangu yamulike, niandae kesho yangu nayo ifike. Nifanye vipi fungu langu nilipate? Marafiki wamenipokonya mkate.
Kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe, kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe.
Huu ulikuwa ni mwendelezo tu wa mfululizo wa taarifa mbaya, misukosuko na mikosi ambayo ilikuwa inaiandama familia yangu. Basi mara moja nikawasiliana na Mudikichwa. Mudikichwa akawa ananishauri kwamba niende nikamwangukie Captain Lusajo Nimuombe nafasi nyingine, lakini mimi roho yangu ilikuwa nzito sana. Sikutaka kufanya jambo hilo kwa kweli. Kwanza nilihukumiwa bila sababu. Yaani nilihukumiwa kwa makosa kutoka kwake. Leo hii anamfukuza mama yangu mzazi mgonjwa, alafu mimi niende nikamwombe msamaha, sijui nikamwangukie yule mzee. Hapana, moyo wangu ulikataa kabisa. Kitu pekee nilichoweza kukifanya sasa ni kumwambia Mudi kwamba anisaidie vile vitu ambavyo vilikuwa chumbani kwa mama, ambavyo kimsingi vilikuwa vya kwangu, vihamie huku nilipo mimi, alafu mimi nitajua mahala pa kukaa. Kwa hiyo hata sikusubiri hizo siku mbili tatu alizompatia mama. Ni siku hiyo hiyo mimi kwa kushirikiana na Mudi tukamhamisha mama yangu kutoka kule, akaja mpaka hapa. Sasa katika kipindi kama hiki kigumu, ndio nikadhani kwamba huenda Mama Sekela, huyu mama mlokole rafiki yake na mama, angeweza kuwa msaada sasa. Kwa hivyo nikamwambia mama, ongea na rafiki yako.
Ah, mwanangu, unadhani hata na siku nyingi basi mwanangu.
Mama, hatuwezi jua, inawezekana tukatafuta nyumba hapa kwa mwezi mzima. Unajua nyumba kupata haraka haraka sio rahisi, na unajua hatuna hela.
Mi sizungumzia hayo mwanangu.
Sasa kumbe mama unazungumzia nini?
Ah, acha tuongea naye mwanangu, atakuelewa.
Basi mimi nikavizia yule mama alipokuja baadaye, nikamweleza shida na changamoto ya mama yangu. Nikamuomba kwa muda huu mchache, wakati bado tunahangaika kutafuta chumba sehemu nyingine, basi amkubalie mama yangu aweze kulala kwake. Lakini ndugu yangu, si kila kitu unachokiona kwa nje kwa binadamu basi na ndani ya roho yake kinakuwa vile vile. Huyu Mama Sekela mlokole, mtu aliyoshinda kanisani, akibadilisha makanisa, wachungaji, manabii, akitafuta miujiza, alikuwa anaishi yeye peke yake kwenye chumba chake. Lakini unajua alinijibu nini?
Sasa mpendwa, pole sana. Mimi ningeweza kumpokea mama yako, lakini mpendwa, hivi ninavyokuambia, kesho au kesho kutwa tu hapa nitapokea ugeni. Sasa mimi nadhani labda angeenda kuomba kanisani.
Basi sawa, basi alale leo, kesho tutajua kitu cha kufanya.
Leo tena ndio bahati mbaya kabisa. Yaani kule ndani kwangu hapatamaniki, hataweza kulala kule. Kuna dawa nimewekaweka mle ndani ili hawa wageni wakija wasipate shida. Mimi naamini katika Mungu atapata ufumbuzi huyu mama.
Kwa maneno mepesi kabisa alikataa kumpokea rafiki yake mama yangu kuwa sehemu ya watu ambao anaweza kuwasaidia walau usiku mmoja tu.
Hivi kweli usaliti ndo umechukua furaha, na tamaa mafanikio ndo mzizi bara. Mana hata nilimpenda vitu wamemchukua, nyota yangu imefunika, haitaki kung'ara.
Kasheshe, misukosuko, usaliti, Kasheshe, kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe.
Sheshe, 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 sheshe.
Basi mimi nikaona isiwe tabu, mamangu, utalala chumbani kwangu. Mimi mwanao wa kiume nitajua mahala pa kwenda kukaa. Kwa hiyo siku ya leo mama yangu alilala chumbani, mimi nikaenda kwa jamaa mmoja hivi, rafiki yangu, nikalala getoni kwake pale kwa usiku huo mmoja. Sasa mpaka muda huu mimi mfukoni nilikuwa na shilingi 2500 nadhani, baada ya kufanya kila kitu, kulipia usafiri wa kumhamisha mama na mambo mengine ambayo nilikuwa nikiyafanya kumhudumia mama. Kumbuka nilikuwa sizalishi chochote, kila ninachopeleka mdomoni ndio kimepita hicho. Asubuhi hiyo nikasema acha niende soko la Mwanjelwa pale, kuna kazi labda nitaweza kufanya yoyote. Kwa hiyo nikamka mapema sana na yule rafiki yangu, maana yeye alikuwa anafanya kazi pale Mwanjelwa, nikamwambia nipiganie ndugu yangu. Akaniambia twende. Nikaenda pale pambana. Kazi kubwa pale ilikuwa ni viazi, kushusha viazi, kupakia viazi, kupanga. Sasa bahati nzuri nikakutana na jamaa mmoja ambaye nadhani viazi vyake vilinyeshewa mvua au kitu cha namna hiyo. Sijui nini kilitokea, lakini vilikuwa vinahitaji kupakiwa upya, yaani kuvijaza kwenye mifuko na kuvifunga. Na kwa sababu hiyo ya huyu rafiki yangu nikapata kazi pale ya kusaidia kufunga ile mifuko. Akasema utakuwa unafunga hivi, unajua gunia linajaa alafu linakuwa lina rumbesa. Kwa kuna kimfuko cha pili unakivisha, alafu unaanza kushona kukizungusha kile. Ndio mimi nilipewa hiyo kazi ya kuhakikisha kwamba nashonea magunia hayo yote ya viazi. Basi nikaifanya mpaka majira ya saa 7:30 saa 8 hivi. Nikalipwa shilingi 4500. Hapo 500 nilikuwa nimekunywa chai. Nilipaswa nitumie buku nyingine kwa ajili ya chakula cha mchana. Kwa hiyo ukijumlisha na ile 2000 yangu 500, nikawa na shilingi 5500. Sasa sijui ilitokeaje, lakini baada ya kumaliza hii kazi ndio nikagundua kwamba mama yangu alikuwa amejaribu kunipigia simu zaidi ya mara 7 bila mafanikio. Mimi walai tena sikusikia simu yake. Kwa hivyo nikasema labda mama ni kwa vile hakuniona siku nzima atakuwa na wasiwasi na mimi. Nikampigia simu.
Mama, shikamoo.
Mwanangu, kali kwenda. Uko wapi mwanangu, nakufa. Njoo nione baba. Mwanangu,
Mama, kuna nini kwani? Hebu naomba utulie.
njoo nione hata mara moja ya mwisho mwanangu, nakufa.
Mama, nakuja.
Nikakata simu yangu haraka sana, nikakimbia mwendo wa farasi kwenda nyumbani. Nikachukua bodaboda inipeleke nyumbani. Nimefika pale magetoni, moja kwa moja kwa pupa nikaingia ndani. Nikamkuta mama yangu yuko pale kitandani anahangaika, maskini ya Mungu.
Mama,
Kwenda mwanangu. Yuko wapi baba? Ona.
Mama yangu alikuwa ametapika pale ndani, ametapika hapa chini. Labda alitafuta msaada akaukosa, akatapika hapa kitandani. Yaani kimsingi hapa ndani palikuwa pamevurugika sana, na mama yangu hakuwa tena na hali ile. Nikachukua simu mara moja kumpigia simu Mudi.
Mudi, kaka uko wapi? Mama yangu uko anakufa. Mama, umekunywa uji mama?
Usihangaike na uji mwanangu. Njoo. Nimekutesa sana mwanangu.
Mama, mbona unaongea vitu vya namna hiyo?
Baba, Mwambie kaka yako Antoni nampenda sana.
Ngoja mama basi nikutafutie uji au kitu chochote unywe, nikuletee nini mama?
Mwanangu, niletee tu soda lainishe koo langu.
Hivi kweli usaliti ndo umechukua furaha? Hata mafanikio ndo mzizi bara. Mana hata nilimpenda wetu wamemchukua, nyota yangu imefunika, haitaki kung'ara.
Kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe, kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe.
Sheshe, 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 sheshe.
Nikamwacha mamangu hapa baada ya kufutafuta kuondoa vile ambavyo vilikuwa vipaswi kuwepo hapa. Nikatoka mbio mbio kwenda dukani, nikachukua soda, nikarudi nyumbani. Mama, soda hii hapa mama, kunywa basi.
Naomba uninyanyue kidogo mwanangu, niweke hapa nikae vizuri ninywe.
Basi mimi nikakaa kitandani kwa sababu vile vifaa vilivyokuwa kule tulivyohamishia huku kulikuwa kuna godoro. Sasa nikamchukua mama yangu nikamwegemeza kwenye mikono yangu hapa kwenye kifua changu, alafu nikachukua ile chupa ya soda nikammiminia hivi mdomoni mama, akanywa funda la kwanza.
Taratibu, ngoja nipumzike kidogo.
Nikashusha hivi chini. Sasa nikawa najaribu naendelea kuongea na mama, namwambia mama, kwani nini kimetokea? Mbona ulianza kuwa vizuri tu mama? Mama, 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 mama. Haki ya Mungu, nikamfanya hivi mama, akadondosha kichwa chake huku. No, mama, mama, sio kweli, sio kweli, sio kweli.
Ni Kasheshe.
Kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe.
Usikose kusikiliza sehemu ijayo, siku nyingine, muda na wakati kama huu.
Ramso on the track.
Tony Records.
Kama maisha njia mbili, mimi niko njia ipi kwani? Ama nipo mtegoni? Nuru angaza macho yangu yamulike, niandae kesho yangu nayo ifike. Nifanye vipi fungu langu nilipate? Marafiki wamenipokonya mkate.
Kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe, kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe. Alikwenda ni kijana ambaye amepitia misukosuko, kasheshe, mahangaiko, usaliti, vyote vyake. Ndugu marafiki wanamgeukia, alikwenda, alikwenda, anajikuta akiangukia katika mtego. Alikwenda masikini, alikwenda, alikwenda, alikwenda.
Hivi kweli usaliti ndo umechukua furaha?
Na tamaa mafanikio ndo mzizi bara, mana hata nilimpenda vitu wamemchukua, nyota yangu imefunika, haitaki kung'ara.
Kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe, kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe.
Sheshe, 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 sheshe.
Ramso on the track.
Tony Records.
Ramso on the track. On the track. On the track.